Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi wa barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naamini bado tuko kwenye suratu Al-Ankabut, suratu Al-Ankabut. Aya ngapi? Ngapi? Mbona huko kuna maneno mengine na huko mengine? Alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hizi sifa mbili tulizosema hizi, alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna, kwa ni sifa za waumini wa kweli, kwa sababu aya nyuma imesema walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na kutenda vitendo vyema, lanubawiannahum, kweli hakika tutawaweka, minal jannati, katika pepo, ghurafan, kwa maghorofa, tajri min tahtiha al-anharu, kutembea chini yake mito, khalidina fiha, watadumu humo, neema ajrul amilina, ubora wa ujira wanaotenda mema, alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna. Kwa hivyo subira na kumtegemea Mwenyezi Mungu ni mambo makubwa mawili ya kumuimarisha mtu katika imani yake na kumhakikishia kuingia peponi. Subira na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna, asabru watawakkulu. Sasa tunataka tuzungumzie kidogo tu kuhusu subira kwa ufupi sana. Asabru, subira katika taaluma ya dini, habsu nafsi ala almakruhi, ni kuidhibiti nafsi penye jambo la kukera, ndio subra. Unaikontroli nafsi yako pahala ambapo pana jambo la kunini, la kukera. Le jambo linakukera, lakini na nafsi na kushawishi uchukue hatua, pengine mbaya, pengine inaweza kuwa nzuri, lakini wewe unaidhibiti nafsi pahala penye jambo la kukera mpaka upate mwongozo wa Mwenyezi Mungu au mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa unatakiwa uchukue hatua, lakini huiendekezi nafsi yako. Pagumu sana, kwa sababu wakati mwingine tukipimana hata humu misikitini tunakosa subira. Kuna kamati za uongozi zinagombana, kuna misikiti mengine maimamu hawapendani, makhatibu hawapendani, taasisi zetu za kidini zinakosa subira nyingine, wanafanyiana fitna wenyewe kwa wenyewe katika mambo ya uendeshaji. Ikiwa sisi tunaoongozwa na misingi ya dini tunashindwa na subira, waliokuwa hawana misingi ya dini watakuwa vipi? Kwa hivyo eneo la subira ni changamoto kubwa sana, na wameigawa subira katika mafungu matatu: as-sabru fi, was-sabru ala, was-sabru li.
Inategemea mbele kuna herufi gani. Wasbir ala ma yaquluna, kuna ala mbele. Wasbir li hukmi rabbika, kuna lamu mbele. Na katika maneno ya kawaida sabartu fi maradhi, kuna fi mbele. Ikija fi mbele, manake unasubiri ukiwa ndani ya jambo linalokukera, ndo asabru fi. Unaumwa lakini unafanya subira ndani ya kuumwa kwako, huongezi malalamiko, humuoni Mungu kakuonea, huwachukii watu. Hiyo ni asabru fi. Au una shida, nyumba yako si ya thamani, maisha yako ni ya duni, lakini bado unafanya subira ndani ya hali hiyo. Hiyo inaitwa sabru fi. Halafu asabru ala ni kufanya subira unapofanyiwa wewe makero ya kila aina, ili uondoke kwenye msimamo wako, lakini wewe umebaki pale pale. Ndo alipoambiwa Mtume, wasbir ala ma yaquluna, vumilia juu ya wanayoyasema. Wanakusema vibaya, wanakuwekea mikakati mibaya, wanakunyima misaada, lakini wewe uko pale pale, una resist. Asabru ala, wala hujui mbele kutakuja nini. Wewe unatetea msimamo tu hivi hivi, hata kama nitakufa, nitakufa na msimamo wangu. Linalokuja mimi halinishughulishi, ni mawimbi tu ya bahari. Kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa safari, unakwenda. Halafu wasabru li ni kulisubiria jambo linalokuja na unajua kwamba litafika, lakini wenzako hawaoni. Kwa hivyo unakuwa una lengo katika subira yako. Ni kama yule anayesoma sana akiamini kwamba wakati wa mtihani atafanya vizuri, wenzake linajifanya kusoma kila wakati, litafeli hilo, wewe ushughuliki nao kwa sababu unalo lengo lako. Au unafanya biashara, wenzako wanakuona biashara gani hii, haina kitu, unauza mchanga we, lakini unavumilia mpaka unafikia malengo, wanaona biashara imesimama. Sasa haya maeneo matatu kwa muhtasari sana tunatakiwa tujicheki. Tunayo asabru fi, wasabru ala, wasabru li. Au eneo moja unayo, eneo nyingine huna. Kwenye malengo huna subira, mara unakula mtaji. Ukiona kioski chako kimeanza kuleta pesa kidogo, unaanza kula mtaji, husubiri malengo yakakaa vizuri. Au ukiwa kwenye tatizo huwezi kuwa na subira mle ndani ya tatizo, unaanza kuyumba, kupayuka, kuona watu wabaya. Au asabru ala huna wewe, watu wakikusema kidogo unaripuka, unaona kama ndio ushachafuka, balaa, unagombana tu kila wakati, huwezi kupuuzia mambo yakapita. Katika kipindi cha hivi karibuni, mmoja katika watu waliosemwa semwa sana ni pamoja na mimi, na watu wengi wamenifuata, jibu shekhe, fanya hivi shekhe. Ambia a, wasbir ala ma yaquluna, vumilia pamoja na wanaoyasema. Ukizifanyia kazi zinakusaidia sana hizi aina zote za subira. Kuna baadhi ya wakati unaona mambo yanajirekebisha yenyewe. Kuna mtu kazi yake yeye kukushambulia, anategemea utamjibu, na wewe ukiacha kumjibu, mwisho naye ananyamaza, ngoma imekwisha. Ni kama vile mbwa akibweka sana, wewe usishughulike naye, atazidi kubweka. Lakini akiona umempuuza, mwisho atafanyaje? Atanyamaza. Kwa hivyo subira inakuja katika mafungu matatu hayo, kama walivyochambua watu wa lugha ya Kiarabu kwa mujibu wa taadi yake kule mbele. Hiyo tumeizungumza katika kipande cha subira. Halafu Kutawakal, kumtegemea Mwenyezi Mungu ni nini? Kumtegemea Mwenyezi Mungu manake al-akhdhu bil asbabi, ni kuzifata zile njia alizoziweka katika kutafuta riziki na kuishi duniani, ndio kutawakal. Usiwe umekaa kitako ufanyi kazi halafu unasema namtegemea Mungu, hujatawakal. Alikuja bedui mmoja na ngamia, akaingia msikitini akamwacha ngamia wake, hakumfunga. Na pale msikiti wa Madina Mtume sallam alitengeneza viguzo vya kufungia wanyama, kama siku hizi misikiti mikubwa ina parking ya magari. Akamuuliza, aina tarakta naqataka, umemwacha wapi ngamia wako? Qala taraktuha ala Allah, akasema nimemwachia Mungu. Akamwambia aqilha wa tawakkal, mfunge kwanza alafu mtegemee Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutawakal maana yake nini? Kufuata zile zile njia alizokuwekea Mwenyezi Mungu. Wewe una malaria halafu hutaki kwenda hospitali, wasema namwachia Mungu. Unamwachia Mungu vipi? Mwachie Mungu kwa kufuata sababu. Unafanya juhudi alafu alipobakia unasema nakuachia Allah. Hiyo ndio tawakkul. Nitaka haya kidogo yafafanuke kwa hii misamiati miwili, lakini kama ingekuwa ni mada tungerefusha maneno kweli kuhusu subira na kutawakal. Tusonge mbele. Wakaayin aya 60 min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Wakaayin min dabbatin, na kuna vingapi vinavyodunda. Wakaayin ni neno la Kiarabu likionesha kuhoji kwa wingi wa mambo yaliyopo, kama vile ukisema misaada mingapi watu wale wamepewa, lakini wameifuja tu. Ile wakaayin inakuja kuhoji wingi wa jambo, na kwa upande wa pili inathibitisha wingi wa jambo hilo. Kwa hivyo ni sawa na kusema kuna vitu vingi vinavyodunda katika hii dunia, na natafsiri kudunda kwa sababu maalum. Ni neno kidogo si sanifu, lakini limetumika. Jamaa anadunda tu mitaani. Maana nini? Kampiga mtu alafu kapelekwa polisi, hakufungwa, anadunda mitaani. Maanake anatembea, anakwenda nako anakotaka. Na Mwenyezi Mungu akasema wama min dabbatin illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachodunda katika ardhi hii isipokuwa Mwenyezi Mungu anakipa riziki yake. Na kule akasema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'i, na Mwenyezi Mungu kaumba kila kinachodunda katika ardhi hii kwa maji, yani kila kinachotembea. Faminu man yamshi ala, viko vinatembea kwa miguu miwili, kwa miguu minne, ala batnihi, kwa tumbo lake. Maana na nyoka naye anadunda, na nyungu nyungu naye anadunda, maana anatembea katika ulimwengu. Lakini na jongoo naye mwenye miguu tusioweza kuhesabu, Waswahili wakasema 40. Mimi nikitizama naona inazidi 40. Yule jongoo kweli na miguu 40, ile ndo 40 ile, sijui mamia mangapi, lakini Waswahili wanasema jongoo na miguu 40. Maana mengine inakatika, lakini yule jamaa anaendelea tu, sijui baadaye naota ile, hata sijui inakatika. Wakati mwingine miguu unaiona viguu vya jongoo vimekatika, lakini bado anatembea. Ndio kinachodunda, kinachotembea. Basi wakaayi min dabatin, na vingapi vinavyodunda, la tahmilu rizqaha, havibebi riziki yake. Si kwamba kila kinapokwenda kimechukua chakula. Se binadamu ukifunga safari, kama hujachukua chakula utachukua pesa.
Ndo chakula chako ati kwani uko mbele, so unaitumia masurufu, si ndo posho? Lakini tuseme mfano ndege wanatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wanabeba chakula. Ng'ombe anahama kutoka bonde moja kwenda bonde jingine, anachukua chakula. Paka, panya hawabebi akiba ya chakula, wala hawachukui pesa za kwamba tukifika kule tutanunua. La tahmilu rizqaha, vinavyodunda havibebi riziki kwenda nayo, vinakwenda kuikuta huko huko. Sisi tuna mawili, wakati mwingine una hilo nitakwenda kukikuta, na wakati mwingine unachukua. Na siku hizi mara nyingi tunachukua, hatutegemei kukikuta, kwa sababu wema duniani umepungua. Labda mtu arudi kwao, na hivyo kama anakwenda kwao kijijini au shamba, atatoka na zawadi za mjini kwenda kubabaisha babaisha, sio anakwenda mikono mitupu. Au ana vijisenti anakwenda kuwapa. We toka nenda kwenu shamba, huna hata pesa, alafu una njaa, kakae siku tatu tu usikilize hayo maneno utakayoambiwa. Nyie mko mjini huko mnakuja kutunyang'anya sisi. Sisi tulifikiri utatuletea, kumbe unakuja kutumalizia hapa. Fanya wende zako bwana. Lakini vinavodunda vingapi havibebi riziki yake. Kwenda safarini vinakokwenda vinaikuta huko huko. Allahu yarzuquha, Mwenyezi Mungu anavipa riziki hivyo, wa iyyakum, na nyie pia anakupeni riziki zenu. Kuonesha kuwa kazi ya Mwenyezi Mungu ya kutoa riziki anaiweza, iko sawasawa, na kwamba mwanadamu hawezi kufanya kazi hii. Yeye mwenyewe tu akitaka kusafiri anafikiria nichukue nini. Ataweza kuwapa wanyama na viumbe wengine riziki ambao wakisafiri hawachukui chochote? Yatamshinda, kwa sababu hii ni kazi ya nani? Ya Allah. Kuna hadithi moja sadiki ukipenda, wanaitumia baadhi ya watu katika mambo ya visa, lakini wengine wanasema kisa hichi hakijathibiti, kwamba Nabii Suleiman aliwahi wakati fulani kumuomba Mwenyezi Mungu ampe jukumu la kugawa riziki. Mwenyezi Mungu akamwambia, hiyo si kazi yako, hiyo kazi yangu mimi. Akasema mimi sitaki kwa dunia nzima, nataka kwa hii nchi ninayoitawala tu. Akaambia huwezi. Akaambia nipe japo kwa siku moja tu nione inavyofanyika. Akaambia basi amka saa 8 za usiku, sali raka 2, mimi nitatuma malaika aje akuoneshe tu kazi hii jinsi inavyofanyika na ugumu wake, na kwamba wewe huwezi. Akaamka kati ya udhu akasali raka 2, akaja malaika kufika, ambia tupange sasa hivi asubuhi tu riziki zitaanza vipi mpaka angalau saa 6 mchana hivi. Basi humo ndani wanasimulia mambo, tukiyasema mtacheka. Mmoja ni kwamba mbuzi ataingia kwenye shamba la mkulima asubuhi, atakula mboga iliyopandwa na mkulima majani, kiunga kizima atakimaliza. Halafu wakati anatoka kisha shiba, atasinzia mahala, atakuja mbwa mwitu atamla huyu mbuzi. Imekuwa mboga ya mkulima riziki ya mbuzi, lakini na mbuzi naye riziki ya mbwa mwitu. Sasa Nabii Suleiman akamwambia yule malaika, sasa bora huyu mbuzi asile mboga basi, kwa sababu kama kaila jua limechomoza na yeye jua halijazama kaliwa, tena imemsaidia nini? Si bora angefunga tu huyu akaja akaliwa na mbwa mwitu, ile mboga ikasalimika akaipata mkulima. Ile malaika akamwambia, ndio maana uliambiwa huyawezi haya. Ikaja nyingine, mtu mmoja anadai, atakwenda kumng'ang'ania mtu anayemdai, kamchelewesha mpaka atamlipa. Akishamlipa atapanda kwenye behewa kama vile treni safari, atasinzia, atakuja mwizi atamchomoa.
Sasa akasema bora asingelipwa siku ile. Yeye kafanya kishindo kudai kule, keshamaliziwa deni, huku tena ananyang'anywa kabla hajatumia. Ikaambiwa haya ndio umeambiwa huyawezi. Kesi namna kama hizo kede kede zinajitokeza kuwa suala la riziki liko kwenye mamlaka ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tumefahamiana? Kinaweza kitu kikakuepuka ikawa kheri kwako, na unaweza kukipata kikawa shari kwako. Yote anayajua Mwenyezi Mungu. Basi Allahu yarzuquha, Mwenyezi Mungu anakipa riziki kitu hiki, kitu kinachodunda hicho, kinachotembea, kinachoishi. Wa iyyakum, na nyie pia anakupeni riziki. Wale wavuvi wanajua, wakati mwingine tunakwenda pwani, maji yakianza kukupwa, wanachukua mavumba, hasa yale mashavu ya samaki, wanakamulia mle. Kuna nyungu nyungu wa pwani anaitwa daa, au wengine muita udaa, anatokeza juu, anapenda vumba yule, wanamchukua. Ye kafuata chakula lile vumba pale, lakini kumbe yeye anatakiwa akawe chambo chakula cha samaki. Ye kafuata riziki, kumbe anageuzwa naye kuwa nini? Riziki ya mwingine. Hamidu, nakumbuka anachukuliwa hapo, anatoa kwenye ndoana. Tena wanapenda kumtia bado hajafa, kwa sababu ukimrusha mle akiwa ile anafurukuta hivi, samaki anavutika zaidi, anamuona kama ni wa kawaida, akatoka mle mle anafata. Na yule naye samaki kafata riziki hii ya huyu daa, kumbe naye anakwenda kuwa riziki ya mvuvi au ya binadamu. Mavumba riziki ya daa, daa riziki ya samaki, samaki riziki ya binadamu. Umeona cheni inavyoungana hivi? Haya yote ni mambo yake mwenyewe Jalla Jalaluhu, hayamo ndani ya mipango ya binadamu. Kwa hivyo Allahu yarzuqu wa iyyakum, Mwenyezi Mungu anavipa riziki hivyo vinavyodunda katika ulimwengu huu, na nyinyi anakupeni riziki. Vinavyotembea duniani vyote anavipa riziki, na nyinyi anakupeni riziki kwa utaratibu wake. Hatari. Wewe unaweza kulalamika kitu kimeoza, kumbe funza wanashangilia. Karamu, karamu, Wewe umekasirika, papai, embe vimeoza, umechelewa, unayatupa, funza anafurahi, alhamdulillah. Kwako kero, kwake shangwe. Wewe unapoteza pesa, imekudondoka njiani, tafrani. Kuna mtu hajala siku tatu, kapita kaiona Msimbazi nyekundu, kaiokota, yeye anashangilia. Ya Rabbi, wanaopoteza kama hawa watokee wengi katika kila wiki, msikose mmoja wawili. Wewe una tafrani, yeye ana shangwe. Unaona unapozunguka ulimwengu ndivyo unavyokwenda. Ukimuona muuza sanda kashika tama dukani, uamuza kuna nini? Anasema biashara ngumu. Maana yake nini biashara ngumu? Watu hawafi. Kwa kama hawafi watu, yeye kule anakula hasara. Na ukimkuta kafunga duka kakimbilia sokoni, ananunua nyama, batata, viungo vya pilau, unamuuliza anasema biashara nzuri. Biashara nzuri ni nini? Watu wamekufa, kauza sanda sana. Kwa huyu msiba, kwa yule faida. Ndio dunia inavyokwenda. Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim, na yeye ndio mwenye kusikia na ndio mwenye kujua. Mwenyezi Mungu anasikia mambo yote na anajua mambo yote. Ndio maana alif na lam, as-sami'ul alim, as-sami'u likulli shay, al-alimu likulli shay. Mwenyezi Mungu anasikia kila kitu na anajua kila kitu, na hii ndio sifa yake. Kwetu sisi binadamu hawezi kujua kila kitu, hawezi kusikia kila kitu, na akijaribu kukuza usikivu binadamu ataumia, ataumia. Kuna kitu kinatengenezwa siku hizi, anavaa hapa kwenye sikio mtu ambaye masikio yake mazito, yani hasikii vizuri.
Kile kitu kile kinasaidia kuikuza sauti, inakuwa volume, kama vile redio ukiongeza sauti sinakuwa ya kelele. Sasa yeye kazi yake kile tunasema si kawaida, yeye kinamuongezea nini? Sauti, volume. Kwa hivyo anasikia kwa kelele zaidi yeye, lakini kwa sababu yeye ana tatizo la kusikia, zile kelele kwake zinakuwa za kawaida. Kavae wewe, utaingia kichaa siku mbili tu, kwa sababu hapa naanza salamu alaikum, wewe utasikia kule assalamu alaikum kwenye sikio lako. Hii zogo lote la nini hili? Kwa sababu yule kule masikio yake ni dhaifu, kwa hivyo imekuzwa, kaweza kuisikia kwa sauti ya wastani. Ukipewa wewe utaingia kichaa. Tumefahamiana? Miwani zinakuza mambo kwa wale ambao macho yao dhaifu. Ukivaa wewe utapata tabu. Kichunjua kidogo cha mtu utaliona kama baka la kunguru. Sasa nakupa shida mpaka uambiwe na daktari kwa nguvu ya macho yako, sasa vaa hiki. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu anasikia kila kitu, lakini sisi tukisikia kila kitu itakuwa balaa. Ingekuwa tu huku pembeni pembeni majirani kuna watoto sasa hivi wanalia ah, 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 wachanga, sio wenyewe tungeona tafrani kwenye darasa hapa. Na wako wanaolia huko sasa hizi, lakini hatuwasikii, tumepata utulivu. Hasa kama Mungu angetukuzia masikio yetu ikawa kitu cha kilomita nzima huko, magari yanayopita barabarani huko, honi, kengele za baskeli zote tunazisikia hapo, tungekuwa na raha gani si? Ndio Mwenyezi Mungu akatupa usikivu kwa kiwango chetu ili tuweze kwenda. Tumefahamiana? Lakini yeye Mwenyezi Mungu hatafiriki na jambo lolote, kwa hivyo anasikia kila kitu. Yeye si kama sisi, na anajua kila kitu. Wewe ukijua kila kitu itakuwa tafrani. Kwa mfano mtu kapita tu kamwangalia tumboni, kala maharage huyu, unaona yale yanajiandaa kuwa kinyesi. Kapita wa pili, yule kala nyama ng'ombe, lakini haijaiva vizuri, inasagika kwa tabu mle ndani, unaona. Huyu mwingine kala mihogo, yule kala biriani, kichaa kingekuwa. Kwa hivyo Mungu kakunyang'anya hayo, lile lako unalisahau. Hivi mchana nilikula nini mie? Unalitafuta. Angekupa na la mwenzako, si balaa hiyo? Angekupa uwezo wa hesabu, ukiangalia nywele za Sheikh Msabah unasema zile hazipungui milioni 1. Kwa minywele ile tukizihesabu zitafika milioni. Haya, na mwingine ana rasta, na mwingine kasuka, na mwingine nini, kile unamwangalia inakuja namba ya nywele kichwani mwako, ungepona. Sasa Mungu akakupa elimu saizi yako tu kwa mahitaji yako ili uweze kuishi. Lakini yeye kila kitu anakijua na havimtafiri, havimwingizii tatizo lolote, kwa sababu yeye si kama sisi. Allahu akbar. Wala in sa'altahum, na ikiwa utawauliza, man khalaqa samawati wal arda, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamara, na akavitia kwenye utii jua na mwezi viende kwa utaratibu. Sakhara, kavitiisha, kavitia kwenye utii, vikubali kwenda kwa utaratibu. Nani aliyefanya haya? La yaquluna, kweli hakika watasema Allah, Mwenyezi Mungu. Hata makafiri wa zamani walikuwa wanatambua kuwa mbingu na ardhi kaumba Mwenyezi Mungu, jua na mwezi anaviendesha kwa amri yake Mwenyezi Mungu, wanakubali. Ndio maana wakaitwa washirikina, yaani wanamkubali Mungu lakini wanamshirikisha na vingine, sio kwamba hawamtaki kabisa Mwenyezi Mungu. Tofauti na wakomunisti Waliofika mahala wakamkataa Mungu kuwa hayupo, wale ni wengine namna yao, wote ni makafiri, lakini katika namna tofauti. Na Qur'ani inatufundisha kwamba tujue tofauti za watu ambao si Waislamu pia. Siku hizi ndo wanakuja watu hata hizi tofauti zetu sie wenyewe Waislamu hawazijui, na mtu yeyote anayewapinga wanamwita kafir, na hao makafiri wenyewe hawawatofautishi. Inakuwa balaa. Ni sawa sana mtu unamtuma sokoni halafu hajui tofauti ya nyanya, tungule, hajui tofauti ya pilipili, hajui tofauti ya embe, atakwenda kupewa tu vitu. Anaweza kuja na mapilipili matupu kusema pika mchuzi. Si lazima avitofautishe, hiki ni nini, hiki ni nini na hiki ni nini. Kwa hivyo ndani ya mitazamo lazima utofautishe watu ili ujue huyu tunatofautiana katika jambo gani na yule tunatofautiana katika jambo gani, na pengine mengine tunakubaliana. Sasa nasema wala insaltahum, na ikiwa utawauliza man khalaqa samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi, vitu ambavyo kila binadamu anavikuta na anaondoka anaviacha. Yoyote atakayeulizwa katika ulimwengu kwamba mbingu ile ulishuhudia ikijengwa na ardhi hii ulishuhudia ikitandazwa, atasema hapana, mimi nimekuja nimevikuta. Na akiondoka ataviacha. Kila anayekuja anavikuta na kila anayeondoka anaviacha. Hata Adam alayhi salam, mtu wa mwanzo, kaja akavikuta na kaondoka kaviacha, na wa mwisho atavikuta na ataondoka ataviacha. Nani kaumba hizo sasa? Man khalaqa samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Isitoshe, wasakhara shamsa wal qamara, akaviendesha akavitiisha jua na mwezi viende kwa mpangilio, hakuna kubahatisha. Jua lichomoze mashariki lizame magharibi, kila siku kazi yake ni hiyo, na halijasema hata siku moja, e bwana, nimechoka. Uongepewa kazi ya kuwasha taa na kuzima tu, basi kwa siku sema jamani, napumzika, nimechoka. Kifika jioni washa taa, ikifika asubuhi zima taa. Jua na mwezi havijasema hata siku moja tumechoka kufanya kazi hii ya ulimwengu tangu na tangu, na tumekuja tumevikuta na tunaondoka tunaviacha wote. Nani aliyeviweka kwenye utii huu vifanye kazi katika utaratibu? Wewe ukiweka baskeli yako tu ukaisimamisha kwa ile stendi inolifanya ringi liwe liko juu, alafu ukaingia mara kidogo ukarudi ukakuta linazunguka, utasema limezunguka lenyewe au utaitafuta sababu? Sababu anaweza kwa kapita mtoto tu akafanya hivi hivi, au wakati mwingine upepo tu unalizungusha. Lakini ukikaa kidogo, baada ya muda usema hii nguvu imekwisha, litakwenda, alafu litafanyaje? Litamaliza nguvu yake, hata kama hujakamata breki, hata kama hujalishusha chini. Jua linazunguka, mwezi unazunguka, dunia inazunguka, hatujaona hata siku moja kumaliza nguvu yake. Wala kuwa sasa dunia inaanza kuishiwa nguvu, inaanza kusuasua. Maana ingeanza kusuasua, mchana ungekuwa na masaa 24 na usiku masaa 24, siku mbili nzima mchana, siku mbili nzima usiku. Wala jua hatujaanza kuona linafifia kama kibatari kilichokosa mafuta, liko vile vile intact, na mwezi na ratiba zake hali kadhalika. Nani anaendesha mambo haya? Ikiwa utawauliza ni nani anaendesha mambo haya, na nimekwambieni elimu ya jiografia ina msaada mkubwa katika tafsiri ya Qur'an, hasa kwenye masuala ya ulimwengu.
La yaquluna, watasema kwa hakika Allahu ni Allah. Hao mushrikina hawasemi kuna sanamu fulani linaendesha jua na mwezi, limeumba mbingu na ardhi, hawasemi. Wala wasemi kuna mtukufu fulani kayafanya haya. Wanakubali yamefanywa na Mungu. Hawa ndio washirikina, ni makafiri. Wanakubali kuwa Mungu kafanya mambo haya makubwa makubwa, lakini haya mengine tena wanasema si yake. Na fikra yao imeanza pabovu, imeanza penye ufalme na mawaziri au rais na mawaziri wake. Umeona ule mfalme japo kwa ndo mkubwa na nchi ndo yake, lakini kuna kazi lazima asaidiwe na mawaziri. Kwa kuna waziri wa fedha, kuna waziri wa mambo ya ndani, kuna waziri wa ulinzi, kuna waziri wa afya, kuna waziri wa elimu. Kwa hivyo wewe tena usende kwa mfalme kama una jambo la elimu, unaenda kwa waziri, usende kwa rais. Kwa hivyo umeona na Mungu naye anasaidiwa kazi na mawaziri. Kwa hivyo wewe tena kama una tatizo lako upati mtoto, usende kwa Mungu, kamtafute waziri mwenye kushughulika na mambo ya watoto na wanawake na nini. Ndio pale akasema afaraitumul lata wal uzza wa manata thalithatal ukhra alakum dhakaru wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza. Miongoni mwa masanamu makubwa matatu, Lata, Manata na Uzza. Sasa huyu Uzza alikuwa mwanamke, walimchonga baadaye kuwa mwabudiwa. Alikuwa mtabibu, daktari wa magonjwa ya wanawake na watoto wadogo. Wizara yake ilikuwa wanawake na watoto. Alipokufa wakamchonga sanamu, wakasema Mungu haya mambo kakuachia wewe, kwa tunakuja kukuomba. Kwa mtu akiumwa mwanawe anampeleka huko, akigombana na mkewe anakwenda, akiwa mkewe hazai anamfuata Uzza, idara, wizara ya wanawake na watoto. Sio kwamba wao walikuwa hawamkubali Mungu mmoja, wanaona anasaidiwa kazi. Na ndo msingi wa shirki. Mshirikina yoyote hasemi simwamini Mungu, anakwenda tu kwenye mambo mengine kuona kuwa haya yamepewa uwezo na Mungu yafanye mambo, kumbe si kweli. Tumefahamiana? Fa anna yufakun, basi vipi wanazugwa? Fa anna ai kaifa, basi vipi yufakuna, wanazugwa, wanadanganywa, wanababaishwa. Ndio kuzugwa. Neno la ndani la Kiswahili kuzugwa, amezugwa mtu, kadanganywa. Sasa wanazugwa vipi hawa ikiwa Mwenyezi Mungu ndio kaumba mbingu na ardhi na wanakubali, na ndio anaendesha jua na mwezi, vitu vikubwa kabisa vinavyoonekana katika macho ya binadamu katika taratibu zake za kila siku. Tena vipi wanababaishwa na mtu mwingine kwenda kuabudu vitu ambavyo si vya sawa sawa? Anna kaifa yufakuna, vipi wanazugwa? Na hii anna inakuwa nzito kuliko kaifa. Maana kama ungetumia Kiswahili cha ndani ungesema basi viereje wazugwe, au wale wakule sema basi kulikoni wazugwe. Ukitumia kulikoni linakuwa na uzito mkubwa zaidi. Au viereje, au iweje, au yawaje, wadanganywe hawa. Hivyo Viswahili vya ndani kidogo. Basi vipi wanababaishwa? Vipi wanatiwa changa la macho? Maneno ya vijana sasa. Vipi wanauziwa mbuzi kwenye gunia hawa? Hawamjui ana ila gani? Fa anna yufakun. Allahu yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdiru. Allah anaikunjua riziki, na pia linatumika anaitandika riziki. Basata yabsutu, kukunjua na kutandika. Ndio maana mkeka pia au jamvi linaitwa busati, na kama haya pia inaitwa Mabusati au mazulia. Sabasata yabsutu, linatandikwa au linakunjuliwa. Kwa hapa Kiswahili kizuri anaikunjua, kama kile kisa cha watoto wawili wa Adam kilichotajwa kwenye Al-Maida, kasema la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ukiukunjua mkono wako kuniua mimi, mimi si mwenye kuukunjua mkono wangu kukuua wewe. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu vyote. Basata yabsutu ni kukunjua. Na kwa hivyo riziki inakuwa imefananishwa na kitu kilichojikunja. Basi Allahu yabsutu rizqa, Mwenyezi Mungu anaikunjua riziki liman yashau, kwa anayetaka, min ibadihi, katika waja wake. Hii liman yashau nimekwambieni wale wanaosema anayetaka, yule mja anayetaka riziki Mungu anamkunjulia kwa bidii yake. Na wako waliosema liman yashau, anayemtaka yeye Mungu, kwa sababu wako wanaofanya bidii hawapi, na wako wenyewe ni bidii ndogo anawakunjulia. Na hii ya pili ndio tafsiri ya wengi, lakini tafsiri ya kina Zamakhshari na Mu'tazila ndio ile ya kwanza, ambayo zaidi wazungu na mataifa magharibi kwa ujumla, na siku hizi China na Japani wanakwenda hivyo kwamba hata kama Mungu yupo, lakini riziki haipatikani kwa anavyoamua Mungu, inapatikana kwa juhudi yako. Sisi tunasema juhudi ipo, lakini na Mwenyezi Mungu atake. Yabsutu rizqa, anaikunjua riziki liman yashau, kwa anayetaka, min ibadi, katika waja wake. Wayaqdiru lahu, na anaikadiria kwake kwamba iende kwa kiwango gani, kikubwa au kidogo, pamoja na bidii inayofanywa na binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza kusema napeleka kidogo au napeleka kingi. Na ndio maana kuna watu wanafanya kazi kubwa wanapata kitu kidogo, na kuna watu wanafanya kazi ndogo wanapata kitu kingi. Kuna mwingine kasimama mlangoni tu, inapita mizigo anahesabu, ana mshahara mkubwa kuliko ile ameubeba mzigo kutoka kiwandani mpaka kauleta pale, au kutoka kwenye godown mpaka kauleta kwenye duka. Kaumia kweli kweli, anapata pesa ndogo. Na yule lokaa na hesabu tu 1 2, anapata pesa kubwa. Hata ukiipima dhamana, oh, huyu ana dhamana kujua ameingia mangapi, na yule barabarani kule ana dhamana kuhakikisha kwa haibiwi. Kuna mambo tu katika riziki. Wayaqdiru. Na wengine wametafsiri wayaqdiru lahu, anamkadiria akitaka kumpa kidogo, kwa sababu ile kukadiria wengine wametafsiri kidogo, kama ilivyokuja kwenye walfajri, fama linsanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Yule wa mwanzo, wama linsanu idha mabtalahu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Huyu wa pili faqadara alayhi rizqahu, akamkadiria riziki yake, maanake akampa kidogo. Yule wa mwanzo kampa kingi. Na hiyo iko wazi. Umekwenda kuomba msaada kwa mtu, huna chakula nyumbani, akaambia gunia la mchele ile pale, umekuja na mkoba kachote. Na mwingine umefika, akamwambia subiri, anakwenda anachukua kopo tu anachota, umekuja na chombo, huu mchele utakutosha. Huyu wa pili kakukadiria, yule wa mwanzo akakupa nafasi ukajaza unavyotaka. Sasa Mwenyezi Mungu anaikadiria kwa huyo mtu, akitaka anampa kidogo, akitaka anampa kingi, kwa kiwango gani anajua yeye. Kuna watu kwa siku anaingiza milioni na wengine mamilioni, na kuna mwingine kwa siku anaingiza 1000, mwingine anaingiza 100, Mwingine ndani ya siku 2 ndo anaingiza 1000, mwingine ndani ya siku 3. Kila mmoja na namna yake. Kuna mtu anaweza kaingiza milioni 10 kwa siku, alafu akakaa kitako mwezi. Huyu akikata miezi 3 hajaingiza shilingi 100 mpaka miezi 10, ana tatizo gani? Milioni 10 yake. Na kuna mwingine kwa siku shilingi 50 na mwangaisha. Mwingine kenda maskini ya Mungu kuuza kahawa, katoka na madele yake mawili ya kahawa, kufika njiani kagongwa na baskeli, yameanguka yamebugika yote. Wiki nzima achanganye. Kahawa kakopa, makaa kakopa. Umeona mambo ya riziki yalivyo magumu kweli kweli, mpaka analaumu, tunaangusha sisi, matajiri hawaibiwi. Inamkera. Inna Allah bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni mjuzi, anajua mambo yote, hakuna asichokijua. Elimu yake haina mipaka, uwezo wake hauna mipaka, aamue tu kufanya na kutokufanya, na yote anayajua. Kwa hivyo katika hili tunasalimu amri, tunamwachia mwenyewe mjuzi wa kila kitu. Anaendelea, wala in saaltahum, na ikiwa utawauliza vile vile watu wale wale, man nazzala minas samai ma'an, nani aliyeyashusha kutoka mbinguni maji kwa wingi. Kule kasema nazzala, kuna sehemu nyingine nasema anzala. Ikija shadda inakuja kwa wingi, kama vile qataa na qataa. Qataa kakata, qataa kakata kata, kasara kavunja, kasara kavunja vunja. Nani aliyeteremsha kwa wingi kutoka mbinguni maji? Kazi hii ya kuleta mvua anaifanya nani? Fa ahya bihi al-ardha, akaipa kwa maji hayo uhai ardhi, min ba'di mautiha, baada ya kufa kwake. Na muradi wa kufa kwa ardhi manake ukame. Ndio yale yale tunayosema kila siku kwamba lugha haina, si kila neno katika lugha linatumia maana ya kwanza tu. Sasa ardhi inakufa vipi? Inakata roho. Nini maana ya kufa kwa ardhi? Kama kijiji tu unakwenda kuta kijiji, sema hichi kijiji kimekufa bwana. Kimekufa maana yake nini? Zile harakati hazipo. Tulikuwa na darasa kubwa msikitini, imekufa. Hitima yake mlisoma lini? Mlizika wapi hiyo darasa? Au kufa manake haifanyiki. Kwa hivyo neno kufa na kuwa hai linachukua maana ya pili mpaka maana ya tatu. Using'ang'anie maana ya kwanza kila mahala. Fa ahya bihi al-ardha, akaipa uhai kwa maji hayo ardhi, min ba'di mautiha, baada ya kufa kwake. Yani akaipa rutuba baada ya ukame. Maana ukame ndio kufa kwa nini? Kwa ardhi. Na rutuba ya uoto ndio kuwa uhai kwa nini? Kwa ardhi. Kwa hivyo akaipa tena uoto, ikaota vitu, ikaja juu baada ya kwamba ilikuwa kame kutokana na mvua. Hapa mwenye kiwanja nyinyi mnashuhudia hichi. Sasa hivi kiangazi kinaanza, utauona uwanja ule unakuwa kipara, michanga sehemu chungu zima. Huo uwanja hapo mnauona mkitoka tu, halafu yaje masika. Tutakuja kuwakumbusha Mungu akituweka hai. Vyura wataanza kuingia humu ndani. Mtakuja msikitini mna vyura. Sasa hivi hamna chura hata kimoja. Wataingia humu ndani tuswali nao salatul jamaa. Ikishafika hapo ukapatazame pale, majani yanarudi. Katuwekea mifano chungu zima Mwenyezi Mungu.
Kwa sisi tuliocheza Mnazi Mmoja tunajua uwanja wa Mnazi Mmoja ule unafika mahala nyasi zilikuwa zinafika kiunoni, tunakwenda sisi na papanga kufyeka viwanja vyetu, hasa siku zile ambazo masika inajaza maji, mnakaa paka pakauke sawa sawa, panaota majani mengi pale, alafu mnakuja mnacheza, kiangazi kinaingia au nini, vipara hasa katikati ya uwanja. Kama ilivyo binadamu, tukipara uwanja aghlabu katikati, nywele zinapungua hapa, au hamidi zako zilianza kupungua huko, wengine zinapungua huko, ziko zinazochonga hivi zinapungua, zinakwenda hivi zinakwenda hivi, hapo zinamalizika. Wengine zinaanza hapa, unamwona na kisenyenge huko, ana kisenyenge hapa katikati na tobo, na wako wengine inaanza hapa halafu inakuja inaingia na hapa hapa pana kibaka na hapa pame komo linakuja zake hilo lote kama TV ya Hitachi. Mimi ndugu zangu wawili wote wana vipara, mimi bado, na mimi ndo mkubwa kuliko wao. Kwetu sisi kuna njia mbili, kuna kipara na kuna manywele. Sasa mimi nimepata bahati ya manywele, mmemrithi mama yangu na watoto wangu wa kike wote wamechukua kwangu minywele hiyo. Sema wanashukuru sasa siku zote, baba tunashukuru, mama hata nywele hana, bora umekuwa nazo tumezipata. Wala una raha kwa na nywele ati mimi wala sizioni fahari, wamezichukua kwangu na mimi nimechukua kwa mamangu. Babangu alikuwa kipara mapema na ndugu zangu vipara. Yote Mwenyezi Mungu hayo anakuonesha. Basi watasema yale la yaqulunna Allah, watasema ni Allah aliyefanya haya, si mwingine, kwa sababu ni matendo makuu kama inavyosema Biblia, matendo makuu ya Mungu. Ndio wakati mwingine Wakristo wanayo maneno tunaweza kwenda nao sambamba. Wanasema matendo makuu ya Mungu, hakuna mwingine anayethubutu kuyafanya. Kwa hivyo hata ukiwa hutaki wewe utabidi ukubali tu. Ndio mkomunisti akwambia it's a nature, you know, ni maumbile tu. Haya maumbile kayafanya nani? Yanajifanya yenyewe yani. Kwani mavi hata hiyo mavi yanatengenezwa kwa chakula. Shenzi wewe, taki kufikiri sawa sawa. Qul alhamdulillah, sema shukurani za Allah, shukurani za Allah, ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Tuseme sote alhamdulillah, manake hoja imethibiti, na hata asiyeamini imani yetu hoja hii anaikubali. Kwa tunashukuru, huo ni ukweli, uko dhahiri kwa kila mwenye akili. Anayeheshimu akili yake akijiuliza atapata jibu hilo. Bal aktharuhum la yaqiluna, lakini wengi wao hawatii mambo akilini. Hili ndio tatizo, wengi wao hawatii mambo akilini. Ndio maana hoja kama hizi zikija zinawapita sikio hili zikatoka sikio hili, basi mambo yamekwisha. Akili inahifadhi kitu na baadaye inafanya uamuzi kwa mujibu wa kile kitu ambacho kimo akilini. Ukimwona mtu mwizi anapigwa, siku ya pili ukimwona ana maplasta na nini, utampitia kwa mbali kidogo, useme huyu ndo yule, na asije akafikiri na mimi nilimpiga akanirushia jiwe hapa. Si umemtia akilini? Hata ukimtia akilini au utakuwa umepata muongozo wa kuishi naye. Kwa hiyo bal aktharuhum la yaqiluna, lakini wengi wao hawaingizi mambo akilini. Na hapa utaona kuwa kumbe akili ni sehemu ya ujenzi wa hoja za kidini. Wale wanaofikiri kuwa akili haina nafasi kwenye dini, wao ndo ambao hawana nafasi kwenye dini kwa mawazo yao hayo. Akili inayo nafasi, lakini kuna sehemu zake. Kwa leo tufike hapa. Tukianza pande hili jingine, ndugu yangu, hey, tutakwenda mbali kidogo. Na hapo pana masafatul qasri, pana aya 5 hapo, lakini zote mizigo mashaallah zimesheheni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na maswali ya hifadhini mpaka darasa ijayo.